Kufanya uadui naye, yeye hakuwa na uadui na wao. Kwa nini? Kwa sababu upendo wake ni wa kuendelea. Afanyiwe mabaya, afanyiwe mema, upendo wake ni wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mwambie jirani, upendo wa Yesu haubadiliki. Mwambie upendo wa Yesu hauna mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukiyasoma maandiko tunakuja kuona Yesu kuna kitu amesisitiza sana katika Biblia. Amesisitiza watu waliompokea wawe na upendo wa kuendelea, wasiwe na upendo unaosababishwa kukatishwa kwa sababu nyingine yoyote. Mwambie jirani, uwe na upendo wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 13:34. Tane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na kupitia njia hiyo ya upendo watu wote watatambua ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Kitakachokutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu sio maombi mengi. Kitakachokutambulisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu sio kuimba sana kwaya. Kitakachokutambulisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu sio kuhubiri. Kitakachokutambulisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu sio kulitaja sana jina la Yesu. Kitakachokutambulisha ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokutambulisha ni upendo. Moja kati ya mahubiri ambayo shetani anajaribu kuyazima ni mahubiri yanayowakilishwa kwa njia ya upendo. Upendo unahubiri hata mtu asiposema. Haleluya. Upendo unahubiri hata mtu asiposema. Anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Sasa lazima uangalie, Yesu alikupenda kwa sababu una dhambi au kwa sababu umekamilika? Na umetambua nilipendwa nikiwa na dhambi na nina mapungufu. Anataka uwaendee watu wenye mapungufu na watu wenye dhambi kwa namna yeye alivyokujia wewe. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu hapo anasema mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Manake kabla hujachukua hatua ya kuwahukumu watu, angalia namna wewe ulivyopendwa. Haleluya. Kabla hujachukua maamuzi ya kuwatendea watu vibaya, angalia namna wewe ulivyopendwa. Alafu jitafakari, je, nilistahili kupendwa? Kumbe upendo wa Kristo ni deni tumepewa. Vile ambavyo Yesu anatupenda, tunatakiwa na sisi tuwapende watu. Moyo wako usiwe na sababu ya kuhukumu. Moyo wako usiwe na sababu ya kuwafanya walie. Moyo wako ujazwe upendo wa Kristo. Kama vile Yesu anavyokupenda, na tunaimba Yesu ni pendo, apenda watu. Anavyokupenda, anataka na wewe ukapende. Unaishije na watu wenye mapungufu? Unaishije na watu wenye dhambi? Unawaonaje watu wasiofaa katika ulimwengu? Unawachukuliaje? Yesu alikuchukuliaje wewe? Kama vile nilivyowapenda ninyi, na ninyi mpendane vivyo. Hili ndilo kanisa lenye nguvu. Kanisa lenye nguvu sio linalotoa sadaka nyingi. Kanisa lenye nguvu lililojazwa upendo wa Kristo, kwa sababu watu hao baada ya kutoka hapa watahubiri nje, watamfunua Kristo. Haleluya. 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 Mwambie jirani, kama Yesu alivyokupenda, ulivyokuwa na mapungufu, ulivyokuwa hufai, anataka ukawapende na wengine pia. Haleluya. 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 Na upendo haufanyi kazi mazingira mazuri ambayo wewe unadhani pana amani. Upendo mara nyingi hujifunua mahali ambapo pana machafuko. Upendo hujifunua mahali ambapo pana. Tunajuaje kwamba Yesu anatupenda? Ni vile ambavyo tulikuwa na namna tulivyo, si ndivyo? Ndio tunasema Yesu anatupenda. Na upendo huu nimesema ni wa kuendelea, ni upendo usiohesabu mabaya, ni upendo unaendelea kupenda kila unapoamka ukiwa hai. Yesu anaendelea kukupenda. Na Yesu alipokuja alisema sijaja kuhukumu ulimwengu, bali nimekuja kuichukua dhambi ndani ya watu, iliyo ndani ya watu, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kupiga magoti, kwa kumsihi Bwana. Kristo yuko ndani yako. Haleluya. Kwa sababu kazi kubwa ya Ukristo ni kumfanya asiyefaa afae, kama wewe Yesu alivyokufanya ufae.
Siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndani yako. Unaishije na watu? Unawapenda wanaokupenda au hata wanaokuchukia unawapenda? Haleluya. Ukiona unawapenda wanaokupenda, unawachukia wanaokuudhi, Yesu hayupo ndani yako. Kama Yesu angekuwa hivyo, mimi nafikiri mimi na wewe tusingekuwa hapa. Haleluya. Muulize jirani, ungekuwepo? Ingewekwa CCTV kamera kama sasa teknolojia ya sasa, kwamba kila mtu aone namna alivyokuwa na sasa Yesu alivyomweka, ulikuwa una sababu ya kuwahukumu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maombi yangu ibada ya leo, moyo wako ujawe na upendo wa kuendelea. Haleluya. Ndio maana Petro alivyomuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Utakapokasirika, utakapokuwa na chuki, umeacha kuishi maisha marefu. Upendo. Siku moja Mungu akawa ananisemesha kitu kimoja cha ajabu sana. Akaniambia, mwanangu sikiliza. Kwa kadri unavyowapenda watu na kuwasamehe, ndio thamani yako inaongezeka. Na kwa kadri unavyowahukumu watu na kuwachukia, ndio thamani yako inashuka. Kwa kati ya wale mwenye 10,000 na ile 50, ni upi atampenda zaidi yule bwana aliyewasamehe? Mwenye 50 ndiye atampenda zaidi. Yaani wewe unadaiwa 10,000, huyo anadaiwa shilingi 50. Alafu mimi nasema wote nimewasamehe. Ni upi atanipenda sana? Mwenye. Kwa hata ninyi mnapowasamehe waliowakosea sana, mtasababisha wawapende sana. Kwa sababu dhambi ni deni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu amekukosea makosa makubwa, usimhukumu. Msamehe. Matokeo yake atakupenda sana. Akikupenda sana, umeongezewa ulinzi. Neno la Bwana linasemaje? Nataka ndani yako leo, ibada ya leo, ujazwe tu upendo. Achia. Kuna mambo unatembea nayo yanakumaliza taratibu na hayana faida. Haleluya.
Amina.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema upendo huvumilia.
Ndiyo. Sikiliza.
Upendo huvumilia.
Haleluya.
Amina.
Upendo unafanyaje?
Unavumilia.
Yaani sifa kuu ya upendo wa Kristo ni uvumilivu. Haleluya. Ndio maana nimekuuliza, mimi na wewe hatukustahili, lakini alituvumilia. Upendo huvumilia. Cha kwanza kabisa, mtu mwenye upendo ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo wa kuendelea. Achana na huu upendo mwingine kwa sababu umefanyiwa jambo ukampenda mtu huyo, akibadilika na wewe unabadilika. Nazungumzia upendo wa Kristo. Upendo huvumilia. Ukiona neno huvumilia, maana yake kuna mapungufu. Ukiona neno upendo huvumilia, maana yake kuna mambo yasiyofaa. Ukiona neno upendo huvumilia, maana yake kuna maumivu. Huwezi kuzungumzia uvumilivu kama hakuna makwazo. Haleluya. Kama hakuna majaribu. Unaposikia tu upendo huvumilia, uwe na uhakika kuna mambo yasiyofaa yatatokea, lakini sifa kuu ya upendo ni kuu. Haleluya. Kuna majaribu yatatokea yasiyofaa, lakini sifa kuu ya upendo ni kuu. Sasa ndani yako una hicho kitu. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Neno kufanyika wana maana yake anaweka uvumilivu ndani. Watoto wana upendo alafu wana uvumilivu. Mchape atavumilia lakini atalala ndani ya nyumba. Mtukane atavumilia, ukimwita ataenda. Haleluya. Upendo wa Kristo nataka tu utafakari. Jambo la kwanza haijasema upendo unafanya kitu kingine. Jambo la kwanza ndani ya upendo kuna silaha inaitwa uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Yesu anafahamu mtu mbaya anaweza kuwa mtu mzuri akivumiliwa. Haleluya. Mtu mbaya anaweza kuwa mtu mzuri kama utamvumilia. Sasa kama huna upendo, utamhukumu kipindi ambacho unatakiwa umbadilishe. Haleluya.
Mwambie jirani yako, upendo huvumilia. Mwambie tena, upendo huvumilia. Angalia jambo la pili, anasemaje?
Ufadhili.
Unafadhili. Ehe. Ndiyo.
Upendo hauhusudu.
Upendo hauhusudu.
Upendo hautakabari.
Upendo hautakabari.
Haujivuni.
Haujivuni.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Haukosi kuwa na adabu.
Upendo haukosi kuwa na adabu.
Hautafuti mambo yake.
Hautafuti mambo yake.
Hauoni uchungu.
Hauoni uchungu.
Hauhesabu mabaya.
Asante. Upendo hauoni uchungu,